Mzee Wamikito Nunu.
Watu kujitolea kuambia na vijana, kuhamasisha kwamba twendeni kumsupport Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuhakikisha anashinda tena kwa kishindo kwa awamu nyingine, na tunapata miaka mitano mingine ambayo nchi ya Tanzania itakuwa na maendeleo zaidi na watu wenye watu wa chini zaidi ambao ni sisi. Sisi unajua tumetoka familia za kimaskini wengi, lakini tunaona tuna confidence, umeelewa, maisha yanaenda vizuri sasa hivi na vitu kama hivyo. Lakini yote hii ni serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo Magufuli Gang ni ipo kwa sababu hiyo tu. Ndio.
Shetta, umekuwa ukiwasaidia.
Wakati unafanya video yako Afrika Kusini ya kwanza, tunasema kubwa, ambayo ilikutambulisha Afrika na Nigeria, ulifanya vizuri sana Nigeria. Baadaye ukaja katika testi tofauti sana. Huoni kama ilikutoa kwenye game au ilikutambulisha upya tena tofauti na ule wa kwanza?
Kweli katika kubadilika ni jambo la msingi sana katika kazi zetu, na unapobadilika make sure that kinachokubadilisha kina mantiki kubwa katika maisha yako. Ili ni stress kidogo kwa sababu ndio ilikuwa ni kitu cha kwanza kufanya kutoka kwenye kurap kwenda kwenye kuimba. But it's so good kwa sababu wimbo wa kwanza kutoka kwenye kurap kwenda kuimba ilikuwa ni Shikorobo. But ndo kitu ambacho kimepaa na siogopi kuimba tena. Siogopi kuimba.
Sasa ulivyobadilika pale ikaonekana kama imeshuka kidogo.
Hapana.
Mafanikio sio endelevu nafanya sababu watu wanaacha muziki.
Mafanikio ni tunu kwa Mwenyezi Mungu katika kazi yoyote. Lakini kwenye mziki kuna mawili. Mziki it's either una hit au hit, lakini kipindi una hit unafanya kitu gani? You should invest yourself kwenye biashara, kwenye kazi zako zingine apart from music. Endapo mziki umekaa kushoto kidogo, wewe usilalamike kwa sababu tunajua bado Tanzania ndo muziki yetu huku upande wa East Africa ndo unakuwa tofauti na wenzetu. Show moja unakuta dola 150,000, dola 200,000, mtu anapata hela. Kwa hiyo ukija kwenye ma YouTube mawapi tunapata, lakini sio kama wenzetu. Kwa hiyo kile kidogo unachokipata unakitransfer vipi kwenda sehemu nyingine? Endapo wewe leo hii ametokea msanii mwingine ndo anaiti, wewe uko nyumbani, heshima yako ibaki pale pale, kwa sababu ni mtu ambaye una kipato, lakini pia unaweza ukaendelea kufight, kuendelea, kwa sababu music bwana, sasa hivi katika nyumba 10 za Tanzania, nyumba 8 kuna wanamuziki. Sasa wewe utajua mwenyewe unafanyaje. So ifike time ujue wakati una hit umeinvest wapi, ili ikitokea uko pembeni kidogo wewe, kwa sababu kinachoshusha watu ni stress na kutokuwa na hela. Lakini ukiwa una hela huwezi kupata stress. Utaangalia okay, sasa hivi nitarekodi hii, nitaenda nitafanya video, okay, media hizi ziko ngapi? Okay, nitawaita pale, nitawaona kidogo, nitafanya press conference na vitu kama hivyo.
Shetta, ushawahi kufanya ngoma inaitwa
Kidogo limekaa kinoko kidogo mzee wangu. Kwenye birthday ya mwanao limekaa kinokonoko kidogo. Ah, kidogo tu. Ah, kidogo tu. Kidogo tu.
twende twende.
Tuvumilie. Kwenye birthday ya mwanao Kaila mwaka uliweka caption moja ndefu sana. Alafu dakika ya mwisho kaeka bunduki silaha. Comment zikawa nyingi bana. Shetta sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki silaha. Is true.
Nisingependa kulijibu hilo. Nisingependa kulijibu hilo. Nisingependa tu.
Unamwogopa Kunenge?
Tuendelee ku
Sawa Shetta, uliwahi kuachia project ya ngoma inaitwa Mdananda. Kukawa na story nyingi mitandaoni, mpaka sasa hivi zipo hizo story kwamba Shetta pia ni mtu ambaye ana uhalisia wa huo udananda ambaye walishawahi kuuimba. Hii story huwa ukikutana nayo unajisikiaje? Lakini pia kweli pia ushawahi kukutana na washikaji na wana ambao wanakuambia kwamba ni kweli
Unajua kila bosi ana bosi wake. Kila boss, yani kila bosi unamuona ana bosi wake.
ana bosi wake?
Mtu ambaye ana bosi peke yake ni Mungu. Kwa hiyo watu wanajaribu kubadilisha sana maneno. Unajua wewe ukija kwangu ukiniomba msaada nikusaidie jambo ambalo wewe litakufanikisha, huo sio udananda. Mdananda ni yule mtu ambaye anaombaomba kila siku, anaomba tu. Umeelewa? Lakini kutumia connection ya mtu ambaye amekupita na wewe kujiweka sehemu fulani, hiyo definition ni nyingine kabisa. Kwa hiyo watu wajaribu kwanza kuangalia hizo tofauti. Lakini of course mimi nishawahi kupitia kwenye migongo ya watu mpaka hapa kufanikiwa.
Unamkumbuka nani?
Jaribu
Unamkumbuka nani yani ambaye unaona alifanya benchmark?
watu wengi sana ambao wengine hata hawana, sio matajiri, ni mtu tu ambaye idea yake, wazo lake, wewe umepita.
Sio lazima wataje.
You know what it is. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naangalia sana fursa.
Na mara nyingi nimekuwa si deal na watu ambao hawana msingi, hata urafiki. Yaani kiona rafiki huna mantiki, hauna tija kwangu, wewe huwezi kuwa rafiki yangu. Kwa sababu utakuwa unanitumia tu. Umeelewa? Hiyo ndio iko nani. Lazima tupeane mawazo, lazima urafiki uwe na tija na vitu kama hivyo, tukae. La huwa naangalia pia fursa, umeelewa? Kuna watu wengine unakaa nao wana fursa, anakuambia Shetta ukifanya 1 jumlisha 2 ni 12 na sio 2. Kweli ukiangalia kweli 1 jumlisha 2 ni 12. Unaenda kwenye 12, maisha yako yanakaa vizuri, una kazi unafanya na vitu kama hivyo, maisha yanaenda. Kwa hiyo nafikiri kutokana na mafanikio yangu madogo ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, labda ndio maana watu wana comments nyingi, lakini kuna msemo sasa hivi tunaambia tusifokeane. Kwa usinifokee ndugu mwandishi wa habari.
Shetta,
Watoto wa kike wengi ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Unajua kwenye upande wa watoto wa kike ambao upo karibu wewe, wa familia yako, hususan mama, ni kitu gani ambacho ushawahi kukipitia kwenye mahusiano yako na ukahisi kabisa nafasi ya mwanamke ni kipindi kigumu ambacho alikipitia?
Kwanza kitendo, mimi nimeingia leba mtoto wa mwisho Kamra, kuona mke wangu anavyojifungua Mama Kaila. Ni kili wanawake ni watu inabidi tuwaheshimu sana, kwa sababu kitendo cha kubeba mimba miezi 9 kwenda kujifungua, ile situation ni nusu kifo na ameipitia. Lakini katika kazi kubwa kabisa ni kitendo cha kulea watoto. Tunashauriwa wote tuwe na nafasi ya kulea, baba na mama, lakini mama anachukua jukumu kubwa sana. Yaani bila mama yako wewe usingekuwa umeshika mic, wala huyu asingekuwa ameshika kamera, au mtu yoyote ambaye anatuangalia sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanawake ni viumbe ambao wana nguvu kushinda watu wanavyosema ni viumbe dhaifu. Sipendi kabisa kusikia mtu anasema mwanamke ni kiumbe shupavu na kiumbe imara. Na ndio maana let's say Tanzania sasa hivi tuna makamu wa rais wa kike, lakini angalia Mheshimiwa Rais katika safari zake tangia ameingia madarakani, sidhani kama amesafiri nje ya nchi kama mara 5 inafika. Safari zote anawakilishwa na Mheshimiwa makamu wa rais ambaye ni mwanamke na anamwakilisha vizuri, unaona mambo yanaenda vizuri. Kwa wanawake ni viumbe shupavu. Kwa hiyo mimi kuanzia mama yangu mpaka mama wa watoto wangu na mama wote duniani na waheshimu kwa sababu wana kazi kubwa kwenye jamii, na niseme hivyo kwa dhati kabisa, nitawasapoti wanawake, watoto wa kike na watoto, kwa sababu naona jamii mwanzo ilivyokuwa nawachukulia, lakini sasa hivi tunatakiwa tufanye mabadiliko, tufanye changes, kwa sababu wanawake wana kazi kubwa kushinda nafikiri sisi wanaume kwenye jamii. Ndio.
Shetta, mafanikio sio endelevu.
Ndio.
Msanii anaweza kaacha muziki alafu baadaye akarudi. Tumeona Vanessa Mdee ameacha muziki, Mzee Yusufu ameacha muziki pia amerudi. Swali linakuja kwako, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kidogo. Labda
Mzee wa Mikito Nunu.